Hello, habari. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Katika mwendelezo wa kukufundisha vipindi mbalimbali vya kutengeneza sabuni za mche, sabuni za maji na vitu mbalimbali, leo nimekuja kukuletea video hii ambayo inakwenda kuelezea the difference between fillers and bulking agents. Utofauti uliopo kati ya fillers na bulking agents. Hizi fillers ndo ambazo tunazitumia kwenye sabuni kwa ajili ya kuongeza mass ya sabuni, na bulking agent ni baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kuongeza quantity ya of soap, ule wingi wa sabuni. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya yote niseme kwamba nina darasa la WhatsApp la kujifunza utengenezaji wa sabuni za mche. Utakwenda kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu sabuni ya mche. Kwa hiyo sasa kama unahitaji utanitafuta WhatsApp, pia na madarasa mengi, ila nitalizungumzia sabuni ya mche. Aya. Ila bila kusahau na darasa la bure lina masomo madogo madogo, utaenda kwenye link hapo description, utabofya, utaenda moja kwa moja Telegram, utaona kule kuna masomo gani tunafundishaje na vitu kama hivyo. Twende sasa, leo nimekuja kuonyesha utofauti uliopo kati ya fillers na bulking agents. Kwanza kabla ya yote lazima tujue fillers ni nini. Nimejaribu kujua, yani kuelezea hii fillers kwa Kiswahili nimeshindwa kupata, ila nitaelezea hivi kwa Kiingereza, ila baadaye nitawatolea mfano wa hizi fillers. Kwanza tujue hizi fillers ni nini na bulking agents nini. Bora bulking agents ukiambiwa unajua kabisa bulking ni wingi. Kwa hiyo unaweza kusema bulking agents ni kile kitu ambacho kinaongeza wingi. Ila kwenye fillers, ngoja tutafsiri fillers ni nini. Fillers ni substance that is not soluble in water. Is a substance that is not insoluble in water. Ni kitu chochote au ni kitu ambacho hakiyeyuki kwenye maji. Hichi kinatumika kwenye sabuni, hichi hakiyeyuki kwenye maji. Na wanasema filler tunaiongeza kwa ajili ya kuongeza mass of the soap. Umeona? Kuiongeza, kuongeza, kuweka, tunaiongeza ile ili kuweka nini? Sabuni iwe mzito. So unajua kwamba kuna baadhi ya sehemu tunauza sabuni kwa uzito. Kwa hiyo na sabuni inakuwa na kiwango chake cha uzito. Kwa hiyo fillers tuna add kwa ajili ya kuongeza mass au weight of the soap. Alafu pia fillers inaongeza kitu kingine ambacho kwenye fillers tunaongeza hardness of the soap. Kwa hiyo tukiongeza naongeza ugumu, sabuni inakuwa ngumu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo fillers tunazitumia ziko nyingi. Kwa wale wanaojifunza pilipili wanajua kuna fillers gani na vitu gani, ila mimi naongelea kwenye sabuni. Nitatolea mfano wa fillers ambazo tunazitumia. Kutolea mfano wa fillers ambazo tunazitumia kwenye sabuni. Fillers ya kwanza sodium silicate. Hapo ndo kichwani kinakuja wow, kumbe sodium silicate ni fillers. Kitu cha pili ni kaolin. Umeona? Kitu cha tatu calcium carbonate. Kwa hiyo tuna sodium silicate, kaolin na calcium carbonate. Hizi ndio fillers. Kazi yake ni kuincrease weight of the soap na kuincrease hardness of the soap. Kuongeza uzito na kuongeza ugumu, sabuni inakuwa ngumu, kwa hiyo inafaa kutumika. Kwa hiyo hizo ndo fillers. Nadhani umenielewa saizi hapo kwenye fillers. Kwa hiyo zinatumikaje kwenye sabuni yako ambayo unataka kuizalisha, vitu gani? Nadhani kwenye group langu la WhatsApp nimeshaelezea. Na pia natarajia kutoa kitabu changu hard copy. Kwa siku hizi niliwaambia toka siku zile sina kitabu soft copy. Vitabu vyangu vyote nataka nitoe hard copy. Kwa hiyo kama utahitaji, mimi nitavyokitoa nitakitangaza kama ninavyorekodi hii video. Kwa hiyo nitakwambia upo wapi ukachukue wapi kitabu chetu. Kwa hiyo tumeshaona hapo sasa fillers ni calcium carbonate, kaolin na sodium silicate. Sasa twende tukaangalie bulking agent. Hii bulking agent ni rahisi sana kuielewa. Is a substance that is completely soluble in water. Hii ni kitu ambacho moja kwa moja kinayeyuka ndani ya maji. Umeona? Moja ya mfano wa sodium nani? Moja ya mfano wa bulking agents ni kama sodium sulfate. Na kitu kingine ambacho bulking agent ni kama soda ash. Na zipo zingine zingine mbalimbali, SLS na vitu vingine. Ila fillers moja ambayo nani, bulking agent moja wapo ambayo tunakwenda kuitumia sisi ni soda ash. Kuna unaweza ukatumia soda ash kwa sababu ndo inaenda kutengeneza sabuni na hata kwa uchumi wetu wa kawaida inafaa. Kaolin kwenye fillers, kaolin ni gharama. Kwa hiyo unaweza ukatumia calcium carbonate kutengeneza sabuni yako Inatoka bomba kabisa. Naitwa Mwalimu Saranga, msanuaji wa fursa za ujasiriamali, hasa kwenye sabuni za magadi, sabuni za mche. Nina masomo mengi sana. Karibu sana kujiunga kwenye madarasa yangu ya WhatsApp. Utalipia, nitakufundisha, utakuwa mzalishaji mkubwa na utajivunia kiwanda chako. Kama unataka kufungua kiwanda kidogo, nitafute, nitakupa ushauri, nitakupa utaratibu, ujifunze vitu gani vya kuanza navyo, kila kitu utaelekezwa. Karibu sana, nikutakie siku njema, heri ya mwaka mpya. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga.